Na baadhi ya fedha nyingine zote ambazo tulizipata tuliziwekeza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo baada ya kuwa nimetekeleza jambo hilo, ndipo nilipoweza kumuona Mungu akinitokea moja kwa sehemu, kuanza kuniletea watu ambao ni sahihi, wanaoweza kusapoti maono yangu, kunitoa mahala na kwenda mahala pengine, lakini pia kuipata ile amani sasa ya kweli kwamba nimetoka kule niliko kuwa na kuja. Kwa hiyo mpaka kufika hapa, licha ya hayo mapito nilikuwa nikiyapitia, niliona Mungu amenifungulia milango mingine kwenye swala la lililokuwa likinisumbua, labda ni mavazi, chakula, watoto kusoma. Mungu alikuwa ananiinulia watu. Inaweza kaa ni mtu baki tu anakupigia simu, kuna hili na hili nimewiwa nifanye, kuna hiki na hiki nimewiwa nifanye kwa ajili ya familia. Kwa hiyo walikuwa wakifanya, lakini pia hata washirika nilionao na wao hawakuweza kuniacha, waliendelea kunisapoti kwa kila ambacho Mungu amewajalia kupata, kunisapoti kama mtumishi wao ambao nilikuwa nikitumika.
Mm.
Kwa hiyo nina ushuhuda mkubwa baada ya kutoka hapa na hatua nilionayo ni vitu viwili tofauti. Ninamuona Mungu katika eneo hili.
Oh, amen, amen.
Amen.
Hapa tunapozungumzia kwa sasa ni kuanzia mwaka gani umeanza rasmi huduma hapa?
Baada ya kuwa nimepata huo wito 2018, nilianza huduma rasmi 2019. Nilianza huduma rasmi 2019 ambapo nilikuja nikawa nikafyatua tofali mimi mwenyewe na watoto wangu na mke wangu. Mke wangu ananichotea maji, mimi nafyatua zile za choma, kama ukiangalia kajengo kana tofali za choma. Kwa hiyo tukafyatua, tukashusha mapumba, tukachoma, tukawa tumejenga aka kajengo kadogo. Baada ya kuwa tumejenga, tukapata fedha nyingine ambazo tulikuwa nazo, tukawa tumeezeka na tukaenda kununua hivi vyombo tunavyovitumia kwa sasa. Tukaanza. Kwa ni toka 2019 mpaka sasa. Ila ujenzi wa hili ni hili jengo sasa dogo ndo tulijenga kwanza 2019 na tukawa tumeanza huduma kwa tunasaidia kabla tujaezeka, kwa tunatumia matundubali. Tunazima matundubali kwa watu, tunafunika, na baadhi ya mashirika yalikuwa wanakuja na viti vyao vya nyumbani, wanakaa kwa wanatandika sehemu kwa familia yangu ndio walikuwa washirika wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa ninahubiri mke wangu na watoto wangu. Kimaliza hapo tunaenda kushuhudia kidogo kidogo, anakuja mmoja, anakuja wa pili, wa tatu, ndivyo mnaendelea. Na baada hapo tukakaa, tukakaa, tukakaa. Sasa nilipouza ule mji ndio nikaanza ujenzi sasa wa hilo kanisa, msingi wake. Nikashusha mawe
Ni kanisa ambalo ni kubwa sasa tunaliona, maana kuna majengo mawili hapa.
hili kubwa sasa hili mnaloliona.